Zinazolenga kuwapa wanafunzi ujuzi ili kuwaandaa katika soko la ajira. Makamu wa Chansela wa chuo cha KCA Profesa Wakindiki akikutana na wanafunzi wa zamani amesema hatua hiyo itasaidia kuondoa vikwazo kwa vijana waliofuzu na wanapitia katika kusaka na kubuni ajira. Wakindiki alisema hatua hiyo itasaidia kukabiliana na vikwazo vinavyozuia uhamisho na ujuzi, vyuo vikuu vikihimizwa kuanzisha programu kuwasaidia wanafunzi. Isitoshe, Wakindiki amesema kuwa vijana wana uwezo mkubwa katika makuzi ya uchumi wa taifa.
This year, we want to transit the graduates who are graduating from KCA, be first cohort, instead of only graduating with only a certificate from the university that appertains your studies. We are going to organize with the Vice Chancellor and the management to have a preset of a training. We call it a market free or a market ready trainings, where we take a 1 week or 2 weeks, depending on the planning with our partner as an alumni board and the university, to have this graduate learn something what is ready for the market.
At the forefront of championing research, innovation and outreach within our country and in the region. As you are aware, our main thrust as a university is in the area of business and the area of technology. And very recently, we partnered with the industry, and we have a commercial product, an app that is used to track chronic patients or patients with chronic illnesses.
Na familia moja.